Sehemu ya nne tulisha pale ambapo wakati mzimu wa Matilda unapanga kujigawa kwenda kufanya kazi sehemu zote mbili. Wale mafande bado wapo kule kaburini wanastaajabu tu kuona mkufu kama ule pia umezikwa na ule mwili ambao ulizikwa miaka 5 iliyopita. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mzimu wa Kahaba. Mtunzi anaitwa Alex Milazo. Nambari zake ni 0689 092 982. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa SimuliziMix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mara baada ya kumaliza kusikiliza sehemu hii ya 5, basi usiache kushare, usiache kulike, kucomment pia. Tuambie simulizi inakwenda namna gani. Mkufu unafanana kila kitu na mikufu miwili tuliyokuta kule kwenye zile nyumba za wageni. Bado tuna kitendawili kizito sana makamanda, alizungumza vile Inspekta Boniface Malingo kwa sauti ya chini iliyojaa hofu ndani yake. Ni kitu gani sasa kifanyike hapa? Au hili swala tuliache kama lilivyo? Maana nahisi linaweza kugharimu hata maisha yetu, Inspekta. Kamanda mmoja kati ya wale walioambatana na Inspekta Boniface alizungumza vile. Alikuwa anaonyesha uoga na hofu tele katika moyo wake. Jambo hilo tata lilivuruga kabisa ubongo wake kamanda huyo. Hapana. Hebu acha woga kamanda. Lazima tufuatilie mpaka tujue kiini ama shina la hii mikufu yote miwili inayofanana. Ikiwezekana tuende hata kwa Sangoma tusaidie, alijibu vile Inspekta Boniface Malengo. Unasemaje? Hapana. Hili jambo sio sahihi kabisa Inspekta. Serikali yenyewe haiamini kabisa imani potofu. Lakini mimi ni muumini mzuri sana wa dini ya Kikristo. Nimempokea Yesu kwa moyo wangu wote. Siamini kabisa shiriki yoyote ile. Kama yule aliyekuwa anaonekana kuingiwa na hofu juu ya upelelezi wa mikufu ile walioikuta kwenye zile nyumba mbili za kulala wageni, pamoja na mkufu ule uliokuta ndani ya kaburi la Matilda, alizungumza vile. Ya Kaisari mwachie Kaisari, na yale ya Mungu pia tumwachie Mungu. Kamanda, hili ni tatizo kubwa sana hili. Leo kafariki Kamanda Siame. Jua kwamba leo na kesho utakufa wewe. Kwa hivyo bora tuungane pamoja kwenye hili, ikiwezekana tulipoteze kabisa. Tunapotezaje sasa? Na ndio maana namaanisha kwamba tunahitaji msaada wa Sangoma kwa vyovyote vile, alieleza vile kwa mapana zaidi Inspekta Boniface. Wenzake hawakujua kitu chochote kile, lakini alikuwa anajua kila kitu juu ya mikufu ile yote ambayo alikuwa nayo. Alikuwa anajua fika kwamba ni mkufu aliovaa binti kahaba aliyeshindwa kufanya uamuzi wa kuwatia hatiani wauaji waliomuua kwa tamaa ya pesa. Na ni kwa nini umeamua tufukue ile kaburi? Yule kamanda alihitaji kujua jambo kabla hajakubali kuungana na Inspekta Boniface katika harakati za kufuatilia ukweli kuhusu mikufu ile. Nyote mnafahamu, lakini kwa sasa tufanye jambo hili kwanza. Ukisikia kwamba ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni, basi ndo maana kama hii yenyewe. Ngoja nikampoze mlinzi kwanza, kisha nije twende tukapumzike, na kesho ndio tuendelee na jambo hili, lakini yote inatakiwa tuwe wasiri, alizungumza vile Inspekta Boniface, na makamanda wale walikubaliana na jambo hilo, ingawa mmoja bado katika moyo wake alikuwa na hofu kweli kweli. Alikuwa amepania kwamba hataendelea kufuatilia kesi hiyo ambayo ilikuwa ni hatari kwa maisha yao, kwa sababu Matilda alikuwa hapendi kabisa kufuatiliwa. Kibaya zaidi, tofauti na Inspekta Boniface, hao wengine hawakujua kabisa kama aliyekuwa na sako alikuwa ni mtu ambaye ameshakufa miaka takriban 5 iliyopita. Walikuwa na tu kwamba ni mtu wa ajabu kutokana na aina ya mikufu ambayo alikuwa ameiona. Boniface alimfuata yule mlinzi wa makaburi ya pale Sinza, jina lake alikuwa anaitwa Shonga, mzee wa makamo asiyokuwa hata na chembe ya uoga. Alikuwa ni mtu mwenye uso mkavu mithili ya saga nyoka ya mwindaji. Starehe yake kubwa ilikuwa ni kuvuta bangi tu. Alikuwa anaamini kwamba roho chafu hususan majini na mizimu huwa yanaogopa sana harufu ya bangi na hata wachawi pia. Mzee Shonga, Inspekta Boniface aliita vile. Wakati wote mzee Shonga, mlinzi wa makaburi, alikuwa amesimama tu kwenye kizingiti cha mlango. Alikuwa anatazama tu jinsi makamanda walivyokuwa wanafanya kazi ya kufukua kaburi la Matilda. Naam Inspekta, aliitika vile mzee Shonga. Tunashukuru sana kwa ushirikiano wako. Dhamira yetu imeshakwisha tayari. Chukua hii haki yako na itakusaidia kidogo.
Lakini bado nilikuwa nahitaji ushirikiano wako mzee wangu, hasa kuhusu lile kaburi pale. Ushirikiano gani huo? Aliuliza vile mzee Shonga, wakati ule akiwa tayari amepokea bahasha ya kaki yenye pesa ndani yake. Inspekta Boniface alinyamaza kimya kwa sekunde kadhaa. Alikuwa na tafakari ya mwanzo vipi mlinzi huyo na aweze kumweleza ukweli kama kuna jambo lolote ambalo liliwahi kutokea kwenye kaburi lile la Matilda. Wakati inspekta huyo akiwa na tafakari, upande wa pili kwenye ile hoteli ambayo Loverboy alikuwa amekodi chumba kusudi afanye mapenzi na yule binti mrembo aliyokuwa amejitambulisha kwa jina la Tesra. Binti mrembo kuliko wote aliowahi kulala nao. Mambo yalikuwa sio mambo. Matilda alikuwa anajinyosha kulia na kushoto, mbele na nyuma. Mwili wake ulikuwa umekakamaa, mishipa ya mwili wake ikajaza damu, huku macho yake akiwa meusi ajabu. Jambo hilo la ajabu likapelekea Loverboy kusimama na kule bafuni pasipo kufanya jambo lolote lile. Alisimama tu kidete mithili ya sanamu. Bado Matilda alikuwa anaendelea kufanya jambo hilo, na punde si punde mwili mwingine ulitokea. Sasa wakawa ni kama akina Matilda wawili. Muda mfupi baada ya mwili ule uliokuwa umeibua mwili mwingine ulibadilika ukarudi kwenye taswira ya Tesla. Matilda kauzunguka mwili ule mwingine mara tatu mfululizo. Alicheka cheko ambalo lilikuwa likijirudia rudia mara mbili mbili. Alipohitimisha cheko hilo alizungumza, fanya kile ambacho kinastahili, nitarudi hivi punde. Ngoja nikashughulikia na wale wapuuzi wanaochezea kaburi langu. Mara baada ya kuzungumza vile akapotea pale pale. Na kule makaburini Inspekta Boniface naye alifungua kinywa chake na kuzungumza na mlinzi. Kuna kitu chochote ambacho kiliwahi kutokea kwenye lile kaburi pale ambalo tumelifukua? Swali hilo likamfanya mzee Shonga kunyamaza kimya kwanza. Hakujibu kwa papara. Alikuwa anafikiria kwanza aseme au asiseme. Mara baada ya kukaa katika sekunde takriban 10 alizungumza. Ndio. Na tena kustaja kabla hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka kumaliza inspekta huyo, mara ghafla mwanga mwembamba mithili ya shoti ya umeme kutoka angani ukapiga kwenye kaburi la Matilda. Na punde si punde Matilda akatokea. Makamanda wale waliokuwa wanamngoja kamanda mwenzao ambaye amekwenda kwa mlinzi makaburini kumpatia pesa na kupata maelezo mengine, walianza kutimua mbio mara baada ya kuona vile. Lakini kabla hawajatoka ndani ya ngome ya makaburi yale, inspekta akawaambia wachomwe bastola zao wamshambulie. Nao walisimama na kisha walichomwa bastola zao kwa ajili ya kumshambulia Matilda kwa pamoja. Wote watatu walianza kumshambulia. Matilda alicheka sana. Risasi kwake zilikuwa sio kitu, kwa hivyo alipotea kwanza, na muda mfupi baadaye akatokea tena. Kwa mara nyingine tena radi kali ikarindima. Safari hiyo ziliwalalua vibaya sana makamanda wale waliokuwa wameungana na Inspekta Boniface. Sasa akabaki Boniface na mzee Shonga mlinzi wa makaburi. Lakini naye jambo hilo pia lilimtia hofu kwelikweli. Akarudi nyuma kuingia ndani kisha akafunga mlango. Hakutaka kabisa kujihusisha na jambo lolote na askari huyo. Inspekta Boniface alipoona mambo yamekuwa mabaya, alianza kutimua mbio kutoka ndani ya uzio wa makaburi yale. Alipofika kulikuta gari. Aliyaa huko na kule kutafuta usafiri wa haraka kusudi aondoke mahali pale, lakini hakuona pikipiki wala taksi yoyote ile. Hivyo akaamua kutimua mbio kufuata barabara huko. Katika moyo wake alikuwa na wingi wa hofu aliyekuwa mzimu ule mara baada ya kufanya mauaji kwa wale makamanda wawili. Na huku ukiwa umeweka kiporo kwa Inspekta Boniface ukatoweka pale makaburini. Huku hotelini kijana Stanley Dominic maarufu kama Lava Boy hatimaye sasa akarudi kwenye hali ya kawaida. Hakujua kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimefanyika. Alitoka bafuni akiwa hana hata lepe la furaha. Bado hisia zake zilitoweka kabisa. Ile hamu ya kufanya mapenzi ilimpotea pima. Alikuwa anajishangaa ni vipi yuko vile. Haina tofauti kabisa na mchezaji anayebaki na goli alafu anashindwa kukwamisha mpira wavuni. Aliwaza vile Lava Boy katika moyo wake, na huku alikuwa anajipangusa masalia ya maji kwenye mwili wake. Labda pengine nikimgusa lolote linaweza kutokea. Aliendelea kuzungumzia vile kisha akaketi karibu naye. Alimbusu, alimsifu kwamba alikuwa ni mzuri sana. Tesra akaacha tabasamu muro na kisha alizungumza. Asante sana. Lakini pia hata wewe ni mzuri vile vile. Ngoja basi nikaoge na kisha nije tupeane burudani. Alipomaliza kuzungumza vile alinyanyuka, alivua nguo zake pamoja na mkufu wake akaelekea bafuni kuoga. Huko bafuni alionekana na yule mtu mwingine mwenye taswira ya Matilda. Wawili wale walikumbatiana.
Na wote wakaungana na kuwa mwili mmoja kama awali na kuwa taswira ile ile ya Tesla. Wakati hayo akiwa anajiri, kijana Loverboy akawa anapigwa na butwaa mara baada ya kuona ule mkufu ambao Tesla alikuwa amevua kipindi alipokuwa anaenda kuoga. Mkufu ule ulikuwa unafanana kabisa na mkufu ambao alishawahi kumnunulia mpenzi wake ambaye wamepoteza na miaka 5 iliyopita. Zaidi alikuwa anajua kwamba labda atakuwa amekufa. Stan aliendelea tu kutazama kwa makini mkufu ule. Ajabu ni kwamba ulikuwa na kutu kana kwamba mkufu ule ulikuwa chini ya ardhi kwa kitambo kirefu sana. Wakati sintofahamu ikiwa inaendelea kupasua kichwa cha Loverboy, bafuni Tesla alikuwa akiangua kilio. Machozi mengi yalikuwa yanamtoka. Yalikuwa na machozi ya damu na sio machozi ya kawaida. Na kilichokuwa kinamliza kwa uchungu, kilio kile alikuwa analia kwa uchungu kweli kweli. Lakini mwisho wa siku alinyamaza na kisha akatoka bafuni. Alimkuta Loverboy akiwa amevaa nguo zake akiwa anajiandaa kuondoka mara baada ya kuhisi kwamba safari hiyo amekutana na mtu ambaye sio binadamu wa kawaida kabisa. Alikuwa amepania kwamba atamkimbia, lakini kabla jitihada zake hazijafanikiwa Tesla akawa ametokea. Alikuwa anamtazama tu na asiseme neno lolote, ikiwa uso wake ulikuwa unatia huzuni. Kwa mara nyingine tena machozi yakamtoka. Pia alikuwa machozi ya damu kama ambavyo alikuwa analia awali kule bafuni. Stanley, mbona unataka kuondoka? Aliuliza vile binti huyo. Safari hii ilisikika sauti nyingine na sio sauti ya Tesla ambayo tangu awali Loverboy alikuwa anaisikia. Jambo hilo likazidi kumshangaza sana kijana huyo. Alipagawa sana. Aligeuka akamuona Tesla akiwa anavuja machozi ya damu, lakini pia alistaajabu sana kumsikia akiwa anatoa sauti ya aliyekuwa mpenzi wake yule aliyekufa miaka 5 iliyopita. Muda mfupi baadaye Tesla alishusha taulo lake, sehemu yote ya mwili wake ukawa wazi. Kwa mara nyingine tena jambo la kustaajabisha likazuka. Loverboy huyu akapata kuona kovu kwenye titi la upande wa kulia kwenye mwili wa binti huyo. Na alilikumbuka vyema kovu hilo. Vigezo vyote sasa vikawa vimetimia, kuanzia mkufu aliokuwa ameuona, sauti ambayo alikuwa ameisikia pamoja na kovu ambalo alikuwa ameliona. Loverboy sasa akaanza kuamini kwamba binti huyo alikuwa ndiye Matilda mwenyewe, binti ambaye alishawahi kuwa mpenzi wake miaka 5 iliyopita. Matilda? Loverboy alipaza sauti hiyo akiwa amepigwa na bumbuazi. Ndio mimi Stani, mwanamke wa ndoto yako. Nimeshakufa miaka 5 iliyopita sasa, alizungumza vile Tesla huku akiwa anatoa sauti ambayo ilikuwa na jaziba kweli kweli. Wawili wale walishawahi kuwa wapenzi kabla. Stanley alikuwa anampenda sana binti huyo kuliko binti yoyote ule chini ya jua, kama ilivyokuwa kwa Matilda vile vile. Wapenzi hao walikuwa na ndoto nyingi sana katika maisha yao, lakini umaskini uliokuja kuzaa mauti ulipelekea ndoto zao kuyeyuka mithili ya mawingu yanapoyeyuka angani. Unaishi wapi? Sema nikufuate kusudi tuwe wote. Nakupenda sana Matilda wangu, alizungumza pale Stanley kwa sauti ya chini iliyojaa simanzi ndani yake, kwa jinsi alivyokuwa anampenda binti huyo. Katu hakuwa na uoga tena. Nyamaza kimya Stanley, wewe ni muuaji. Umekuwa katili sana Stanley. Hauna tofauti kabisa na wale wapuzi walioniingilia kimwili kabla hawajanidhulumu uhai wangu. Kwa nini unasambaza ukimwi wako makusudi? Alizungumza vile kwa hasira Tesla. Sauti yake ilikuwa inajirudia mara mbili mbili. Mara hii alikuwa amempatia mgongo Stanley, lakini safari aligeuka kwa mara nyingine tena. Ghafla akarudi kwenye umbile lake la mzimu wa Matilda. Lakini bado kijana Stanley aka Lover Boy hakuogopa chochote. Licha kwamba Matilda alikuwa anatisha, lakini bado hakuwa anaogopa. Zaidi alizungumza tu. Dunia hadaa, ulimwengu shujaa. Nafurahia kifo changu. Najiona kwamba ni mfu niliye hai tangia nilipojigundua kwamba mimi ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Niliongezewa damu yenye virusi vya ukimwi makusudi kwa lengo la kuacha kufuatilia undani wa kifo chako. Na mhusika aliyefanya hivi ni mwanamke. Nikatokea kuwachukia sana wanawake wote katika dunia. Zaidi nikikumbuka namna mamangu alivyomuua baba kwa kumchoma kisu na kisha akatoweka kusikojulikana. Wewe ndiye mwanamke uliyemea katika kiini cha moyo wangu. Nitafurahi sana kama utanirahisishia mauti yangu. Naomba niwe tu Matilda.
Ni wewe tu, alizungumza kwa uchungu sana Stanley. Machozi nayo yalikuwa yanamtoka tele. Maneno hayo yalimuumiza sana Matrida. Mzimu ulioagizwa na Malkia wa Kuzimu kumuua Stanley, Lava Boy, aliyekuwa anasambaza ukimwi kwa makusudi. Lakini kabla Matrida hajafanya kama vile ambavyo Malkia alivyokuwa amemwagiza, alikuwa anahitaji kujua jambo kutoka kwa Lava Boy. Kifo changu ni furaha kubwa sana kwangu endapo kama wewe ndio utakuwa ni mhusika mkubwa. Siogopi kabisa kufa mpenzi wangu Matrida. Mimi ni mfu ambaye natembea. Nimefanya dhambi nyingi sana, hakika nastahili kabisa kifo. Na sikatai, maana najua mauti ndio njia pekee ya kuweza kuturudisha pamoja. Kama kuna maisha mara baada ya kifo, basi matumaini yangu tutaishi sote na tutatimiza ndoto zetu vile vile. Naomba niue tu Matrida. Ukishindwa kuniua basi mimi nitazidi kuua zaidi na zaidi mabinti wote watakaokuwa wananijia. Nilikupenda sana wewe na nitazidi kukupenda wewe tu na wala sio mwanamke mwingine Matrida. Kijana Stanley Dominic maarufu kwa jina la Lava Boy alikuwa anaendelea tu kuzungumza kwa sauti iliyokuwa imeambatana na kilio. Mara hii akawa anazipiga hatua kumkaribia Matrida ambaye yupo kwenye hali ya mzimu. Sehemu mbalimbali za mwili wake ulikuwa unatoa minyoo na harufu mbaya. Lakini Stanley, kijana huyo aliyewahi kupandikiziwa virusi vya ukimwi kwa makusudi, hakujali. Alizidi kumkaribia tu kwa dhumuni la kumkumbatia. Ni kweli kabisa kwamba najiona niko na hatia. Nastahili kufa kwa vyovyote vile. Naomba niwe tu Matrida. Na kuomba uniue tafadhali. Aliendelea tu kuzungumza Stanley, na huku alikuwa anabubujikwa na machozi. Alikuwa analia kwa uchungu sana. Alikuwa anampenda sana binti huyo kuliko kitu chochote kile chini ya jua. Hakukiogopa kabisa kifo kwa kuwa alikuwa anajua kwamba ataondoka na wengi kama ilivyokuwa malengo yake. Lakini pia alikuwa ameshapata ukweli kwamba mpenzi wake alikuwa ameshakufa. Alitaka kupata ukweli juu ya jambo hilo, japo katika harakati zake akajikuta akiwa anapata janga hilo tata. Hata hivyo hakukata tamaa. Alikuwa anaendelea tu kutafuta ukweli kwa kina. Hatimaye sasa anaamini kwa 100% kwamba mpenzi wake alikuwa ni marehemu. Naomba usiniongeleshe kabisa Stanley. Mimi sio binadamu wa kawaida tena. Wakati Stanley alipokuwa anazidi kumsogelea mzimu huo wa Matrida ulizungumza vile, maneno hayo yalisikika mara mbili mbili. Machozi nayo yalimtoka tele. Yalikuwa na machozi ya damu. Kijana Stanley kamwe hakutaka kabisa kuelewa kile ambacho Matrida alikuwa anazungumza. Hakuwa na kinya kabisa wala hakuwa na hofu yoyote ile. Alikuwa anazidi kumsogelea. Hatimaye akaukumbatia mzimu ule, na mzimu ulipokea kumbatio hilo kwa bashasha. Kitendo hicho kilipelekea Stanley kukumbuka maisha ya zamani aliyokuwa anaishi na binti huyo kabla hawajapotezana. Walikuwa na wapenzi wa muda mrefu sana tangu akiwa wadogo mpaka wanafika umri wa utu uzima. Mapenzi yao hayakuwa na mfano. Walikuwa wanapendana mno. Niliumia sana mara baada ya kusikia tetesi kwamba umekuwa kahaba. Aliongeza kuzungumza vile Stanley huku akiwa bado amemkumbatia tu Matrida. Nilijua yote ni kwa sababu tu ya umaskini ambao walikuwa nao. Nikatafuta shilingi kwa nguvu zote na kisha nikutafuta kusudi tuwe wote wachane na kazi hiyo. Lakini mipango yangu yote ikaenda ndivyo sivyo. Aliendelea kuzungumza vile Stanley aliyokuwa ananena hayo kwa uchungu na kilio. Wakati Stanley akiwa anaendelea tu kuzungumza ukweli juu ya penzi lake kwa binti huyo Matrida ambaye sasa ni marehemu. Kwa upande wake Matrida, yeye kitendo kile cha kukumbatiwa tu akapata kuona ni nani hasa aliyemfanya unyama ule mpenzi wake wa kumtilia damu iliyokuwa na virusi vya ukimwi. Stanley Dominic ni kijana mpole na mcheshi. Mara nyingi alikuwa anapenda sana utani. Alipokuwa mdogo alikuwa na ndoto ya kuwa mwanasheria kwa sababu alikuwa anapenda sana kusimamia kwenye haki. Kamwe hakufurahishwa kabisa na vitendo vya kuonewa. Na hiyo ndio ikawa ni sababu ya yeye kusoma kwa bidii. Na vile vile alikuwa anamuhimiza mtu wake karibu ambaye ni mpenzi wake wa kuitwa Matrida kwamba asome kwa bidii, kwa sababu hata naye alikuwa na ndoto kubwa sana ya kuja kuwa askari. Alikuwa anapenda sana kazi hiyo, lakini ndoto yake ikaja kufifia kutokana na vitendo vya kiovu na vya kijinsia ambavyo alikuwa anafanyiwa, kama ilivyokuwa kwa kijana Stanley ambaye yeye pia naye ndoto yake ilipotea kutokana na migogoro ya wazazi wake ambayo mwisho wa siku ilizaa mauti.
Mama yake alimchoma kisu baba yake mbele yake akiwa anashuhudia. Ulikuwa ni mgogoro ambao Stanley hakujua kabisa nini chanzo. Jambo hilo tata lilizuka ikiwa ni mwaka mmoja tu tangu Stanley pamoja na Matilda wapotezane. Wala Stanley hakujua kabisa ni wapi mpenzi wake Matilda alipo, kwa sababu alikuwa ameondoka kijijini kwa kutoroka. Kijijini Ngaza hakukuwa na aliyekuwa anajua ni wapi Matilda ametorokea. Mwaka mwingine baadaye Stanley akapata habari kwamba mpenzi wake Matilda yuko jijini Dar es Salaam na ni mmoja kati ya wanawake waliokuwa wanajishughulisha na biashara ya kuuza miili yao. Ilikuwa ni habari njema sana kwa Stanley, lakini ilikuwa ni habari mbaya pia, kwa sababu hakudhania kabisa mpenzi wake angeweza kujikita katika biashara kama hiyo hatari kwa afya. Alikumbuka siku moja aliwahi kumwambia kwamba atatoroka, japo hakutaka kabisa kuweka wazi ni sababu gani inayompelekea kutaka kutoroka na ni wapi atakimbilia. Kupitia hilo akaamini umaskini ndio chanzo. Kwa hivyo alipania kumtafuta, lakini akiwa na kianzio cha fedha ambayo itaweza kumshawishi kuachana na biashara hiyo, kwa sababu alihisi kwamba atakuwa ameshakuwa tena wa ngono. Inabidi niende Melani kuchimba madini. Huko ndiko sehemu sahihi ya kwenda kupata mkonjo wa kutosha. Lazima nikachimbe madini, aliwaza pale Stanley. Muda ule alikuwa ametoka Ngaza mjini kukata tiketi ya basi kwa niaba ya safari. Wakati akiwa anatembea huku akiwa na mawazo chungu mzima juu ya mpenzi wake Matilda, ghafla akasikia honi ya gari nyuma yake. Ilimshtua sana honi ile, akapisha upesi. Gari ile ikampita, lakini hatua kadhaa mbele ilisimama. Ilisimama kwa kitambo kidogo mpaka pale Stanley alipolikaribia. Dereva aliyekuwemo ndani ya gari hilo alishusha kioo na kisha akapaza sauti kumuita Stanley. Stanley Dominic. Upesi upesi Stanley aligeuka. Alikutana na uso wa mzee mmoja wa makamo. Mzee huyo alikuwa ni mwingi wa tabasamu. Sogea basi, alizungumza vile mzee huyo. Kwa mashaka makubwa sana Stanley akatii wito ule. Akalikaribia gari hilo la kifahari ambalo mzee huyo alikuwemo ndani yake. Bila shaka wewe ndio kijana wa mzee Dominic, eh? Rafiki yangu wa kitambo sana. Wanaitwa Stanley. Nina uhakika juu ya hilo. Mimi naitwa Mr. Felix. Hakika miaka inaenda mbio sana. Leo umekuwa ni kijana mkubwa kiasi hiki. Alikuwa anazungumza vile mfululizo mzee huyu aliyekuwa amejitambulisha kwa jina moja tu la Mr. Felix. Muda wote ambayo alikuwa anazungumza hayo, kijana Stanley yeye alikuwa akimtazama tu, na huku alikuwa anajaribu kuvuta kumbukumbu kama amewahi kumuona mahali popote bwana huyo, lakini kumbukumbu zake zikaota mbawa. Kamwe hakukumbuka kabisa kama kuna sehemu alishawahi kumuona mzee huyo. Nilipata habari kile ambacho kilimtokea mzee wako, na tena siku ile ile anarudi kutoka nchini Uingereza. Nikaona ipo haja ya kurudi kijijini kwani msiba, ikiwezekana ni kutafuta nawe pia kusudi nilipe fadhila alizonifanyia mzee wako enzi za uhai wake. Ni zamani sana, wakati wa ujana wetu, ulikuwa ni bado hujazaliwa nadhani. Kuna mengi ya kuzungumza na wewe kijana wangu. Hebu ingia ndani ya gari basi tuende nyumbani, alafu nikaone mahali ambapo amepumzishwa swaiba wangu. Aliendelea kuzungumza vile Mr. Felix. Stanley akaingia ndani ya gari na kisha aliondoka na mzee huyo. Yote hayo yalikuwa yanajiri katika ubongo wa Matilda. Alikuwa anatazama katika ulimwengu wa roho na alikuwa amekumbatiana bado na Stanley. Kama Matilda hakuwa anahitaji kabisa kusimuliwa na Stanley, kwa sababu hata yeye pia alikuwa na uwezo wa kuona kila kitu ambacho kiliwahi kutokea miaka mingi iliyopita, na alikuwa na uwezo wa kujua kabisa ni nani aliyepelekea kuambukizwa kwa virusi vya ukimwi na ni kwa sababu gani haswa aliamua kumwongezea damu Stanley iliyokuwa na virusi vya ukimwi. Mzimu ule uliendelea kupata jambo kamili kuanzia ni wapi ambapo Stanley aliupata utajiri wake, utajiri ambao unakuwa chambo cha kuwanasa mabinti na kuambukiza ukimwi kwa makusudi. Wakati hayo akiwa anaendelea, kwingineko Inspekta Boniface bado alikuwa anaonekana akiwa anakimbia. Alionekana kwamba alikuwa ni mwanadamu aliyekuwa amechanganyikiwa. Kwa nyakati kadhaa alikuwa anakoswa koswa kugongwa na magari. Hatimaye taksi moja ilisimama pembeni yake na kisha mlango ulifunguliwa. Inspekta, panda tuondoke. Sauti ilisikika vile kutoka ndani ya gari hiyo. Haraka haraka inspekta akapanda kwenye gari huku ikiwa siri juu ya kile ambacho kilikuwa kimewatokea makamanda wenzake. Kwa kuwa mauaji yale waliokuwa wameyakuta hayakuwa na ushahidi wowote kwa mhusika kufanya mauaji hayo. Kwa mwendo wa dakika 5 taksi ile ilikuwa imemfikisha nyumbani kwake inspekta. Na ngoja dakika 0 hapa nikuchukulie pesa yako, alizungumza vile inspekta na kisha alishuka kwenye gari. Hakuna shaka kamanda, Na kungoja hapa, alijibu vile dereva. Wakati ule ule Inspekta Boniface akazipiga hatua za kichovu kuingia ndani na kumchukulia pesa yake. Muda mfupi baadaye akarejea tena. Alimpatia pesa yake dereva huyo, lakini alipomwangalia vizuri akaona sura ya moja kati ya makamanda wale waliokufa kwa kupigwa na radi kule makaburini walipokwenda kufukua kaburi la Matrida. Inspekta akarudi nyuma, kijasho chembamba kilianza kumtoka. Hali ya kuwa muda ule ule pia mwanga mwembamba mithili ya shoti ya umeme kutoka angani ulishuka kwa ghadhabu kweli kweli na kupiga ile taksi. Ghafla ikatoweka pale pale. Kilikuwa ni kizaazaa kweli kweli kwa inspekta huyo. Alinyanyuka akarudi ndani huku akiwa na hema haraka haraka. Aliegemea mlango chumbani. Alishusha pumzi ndefu na kuanza kutafakari mustakabali wa maisha yake, hususan ujio wa Matrida. Kabla hajapata jawabu, simu yake ilianza kuita. Alipoitazama kwenye kioo akaona jina la Madam Sandra. Haraka sana alipokea simu ile na kumsikiliza juu alikuwa na kipi cha kumwambia usiku ule. Tulifanya kazi nzuri sana kwa ule kahaba miaka 5 iliyopita. Sasa nilikuwa nahitaji ufanye kazi nyingine, Inspector Boniface Malingo. Kuna mtu anaitwa Stanley Dominic maarufu kama Lava Boy. Huyu kijana ni mpuuzi kweli kweli. Amemwambukiza binti yangu kwa makusudi virusi vya ukimwi. Kwa hivyo basi nataka hili swala ushughulike nalo wewe mwenyewe. Tafadhali sana naomba usiniangushe kwa hilo. Kesho naomba tukutane Sofia Hotel nikupatie picha yake kusudi ukamuoe. Na kuhusu pesa naomba niachie mimi swala hilo. Ilikuwa ni sauti ya Madam Sandra. Maneno hayo alikuwa amezungumza kwa uchungu mkubwa sana mara baada ya kubaini kwamba binti yake mwenyewe alikuwa ni mwathirika wa virusi vya ukimwi na alikuwa amemwambukiza alikuwa ni kijana Stanley Dominic Lava Boy, na zaidi alikuwa anamfahamu vyema kabisa. Je, kitu gani kitaendelea? Jina Matrida atamuoa Stanley na Madam Sandra pia atafanikiwa kumuoa Stanley? Tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 6 ndani ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mzimu wa Kahaba. Mimi naitwa Felix Mwenda.